Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Tuko live Maswa Digital TV, nenda kule ka subscribe, comment, share ama sambaza huo upendo ili kusudi mambo yaweze kwenda vizuri sana. Siku za hapa karibuni tulikuwaga na tulizungumza sana kuhusiana na Pamba kupata kocha mpya, lakini pia Pamba kuwa timu ya halmashauri, na tayari yote hayo yashakamilika. Amos Makala ameshakamilisha hizo harakati na tayari Mbwana Makata kitumbo tumbo master yuko pale Pamba kuhakikisha kwamba na wanoa Pamba.
Kwamba muhimu kuwa na kocha ili awai na tuweze kufanya usajili na hatimaye timu ianze kambi tarehe 1 mwezi wa 8 ili tupate muda wa mwezi mmoja wa kujiandaa. Timu yetu ya Pamba tumeanza na benchi la ufundi, na benchi hili la ufundi litaongozwa na kocha mzoefu, kocha wa viwango Mbwana Makata, ndio atakuwa kocha wa timu yetu ya Pamba Jiji FC akisaidiwa na Bwana Shija ambaye ni kocha msaidizi. Na tumeshafanya makubaliano yote na yuko tayari kama mlezi sasa, kwa sababu timu hii siwezi nikaiacha tu, naendelea kufuatilia kama mlezi. Nimeanza kwamba timu ya Pamba ipate kocha wa viwango ninayemjua mimi ambaye ataweza kutusaidia. Kwa hiyo Mbwana, karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Sawa, Mbwana Makata kama tunavyozungumza yuko Pamba tayari anakula maisha sasa rasmi. Mbwana Makata mwalimu wa mpira wa miguu yuko Pamba. Jamani, mimi kilio changu siku zote waka nasema kwamba kwa nini jiji kubwa kama hili linakosa timu? Yaani timu ambayo inasimama inakosa kabisa yani. Vipi kwa Mbwana Makata? Tumpe muda au ndo yale yale tu?
Lakini kuja ukiangalia jinsi ambavyo profile yake ama historia yake, jinsi ambavyo ameweza kuitengeneza kama kocha wa mpira, amepita kwenye klabu ya Mbeya Kwanza, lakini pia alikuwa kwenye klabu ya Dodoma Jiji, lakini ametokea Ruvu Shooting baada ya kuweza kushuka, anaenda moja kwa moja kuwa kocha wa klabu ya Pamba FC. Pamba FC of course ni klabu ambayo ni nzuri kwa sababu kuja ukiangalia misimu ya hivi karibuni kama vile msimu ya mwaka juzi, mwaka jana na msimu ambao umeisha suni, imekuwa ni timu ambayo inamaliza kwenye nafasi zile nne za juu. Harakati za kupanda ligi kuu hazijaanza msimu tu ambao umemalizika 22-23, bali zianza msimu wa 2021-22. Na ukija ukiangalia malengo ya Pamba ni kupanda ligi kuu kwa msimu mwingine. Na ukija ukiangalia kocha ambaye ameweza kupata, of course ana deserve kuhakikisha kwamba anaweza akafanya jambo lolote kuhakikisha kwamba Pamba inaweza kupanda ligi kuu kwa msimu ujao. Hoja msingi ni kwamba viongozi waliopo, management ya timu ya Pamba, je, wataweza kumuunga mkono? Kwa sababu kumbuka, unaweza kumtangaza kocha leo ambaye ni mzuri, mwenye big profile, hata kama anatoka nje ya Tanzania. Lakini changamoto ambayo inayokuja, mara nyingi viongozi wanataka matokeo makubwa, hali ya kwamba wao wenyewe viongozi wa timu husika hawapo tayari kuweza kuchangia matokeo husika. Tunachangia kwa namna gani? Kocha ili kusudi aweze kufanya vizuri, cha kwanza mwezeshe aweze kufanya usajili wa kutosha katika chaguo ambalo yeye mwenyewe analitaka. Hii imezoeleka na imekuwa ni mara zote ama mara nyingi. Kocha wa timu yoyote yule anapotangazwa kuwa kocha mkuu wa klabu yoyote, cha kwanza anaanza kuboresha benchi lake la ufundi, maana yake ataangalia watu ambao anaofanya nao kazi. Sasa kama Mbwana Makata akaweza kumruhusu kwamba aweze kutafuta watu ambao wanafanya nao kazi, ambao wenye weledi wa kutosha, ameshafanya nao kazi kwenye timu zingine, halafu akitoka hapo timu kama timu ya Pamba wakaweza kumwezesha, tunasema kwamba maokoto ya kuweza kufanya usajili. Mimi naiona Pamba kwa msimu 2023-24 kuna uwezekano mkubwa msimu ujao ikaweza kupanda ligi kuu na tutaweza kuiona kwenye ligi kuu ikiweza kufanya vyema kabisa, kama tu ikiweza kuwezeshwa kwenye fungu la kuweza kufanya usajili.
Sawa, kwa uchache sana Mbwana Makata.
Timu ambayo imejipambanua, lakini pia kama mkoa wa Mwanza wameamua sasa kulibeba jukumu hilo mikononi mwao.
Baada ya kutamani miaka mingi sana waweze kupata timu ambayo inaweza ikawawakilisha kama kutokea mkoani Mwanza. Kwa hiyo wameona kwamba tukianza na timu kwanza kuikabidhisha mkononi mwa halmashauri ya jiji, then after tunaweza tukapata kiasi kikubwa cha pesa, kiasi ambacho tunaweza tukapata walimu bora kama Mbwana Makata. Kwa hiyo wameona kwamba sasa tuitoe timu kwa wadhamini na tuirudishe kwetu kama halmashauri, then after tulete watu ambao wanaweza wakaipush timu na kwenda mbele.